Karibu, mimi naitwa Vido na siku ya leo msanii Dayna Nyange ametua akitokea zake Nigeria. Tunafahamu alikuwa kule kwa ajili ya kazi zake mbalimbali na kubwa zaidi ni collab ambayo ameifanya na msanii Davido. Piga naye story Dayna, tusikie pia baada ya safari yake, mafanikio ya safari hiyo pamoja na mengine mengi utayafahamu. Karibu. Mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi bwana, pole na safari.
Ah, nashukuru Mungu, asante.
Watu wanaona umetusua sana, mashavu mengi huko.
Mpambano, mpambano. Ah, hivyo hivyo tu, kuinuka, kuinama, kuinuka, kuinuka, kuinuka mpaka unafika pap.
Sawa, lakini before collab ulikuwa Nigeria pia. Ilikuwa ni safari ya kutafutia collab, kipi kilikuwa kinaendelea kule?
Ah, kuna vitu vingi kwa sababu management yangu pia iko kule, imebase Nigeria, so mara nyingi nakuwa kule sometimes kwa ajili ya kazi na wakati mwingine mambo mengine tu binafsi, lakini most of the time ilikuwa ni kwa ajili ya kazi, hasa hii project ambayo nilikuwa nikifanya, kwa sababu ni project ambayo kubwa ilikuwa inahitaji process taratibu taratibu, especially ukiangalia mtu ambaye nimefanya naye collab ni mtu ambaye yuko busy sana. Yeah.
Management ni wa Nigeria.
Yes, ni wa Nigeria.
Wanaitwaje?
Third Base Media.
Uliwapataje? Yani wao ndo watu ndo wanapo. Hivi Dayna kawezaje Dayna?
Ni watu ambao mimi nimekuwa nikifanya nao kazi zaidi ya miaka 5. Umeona, sema kuna kipindi ambapo walikuwa wako busy mambo mawili matatu, tukawa tumejikuta hatukuwa, yani kuna kazi hazikuwa zimefanyika kwenye mtiririko ambao unafanyika sasa hivi. Kwa hiyo naweza kusema ni wakati wa Mungu tu na ni wakati sahihi. That's why tumefikia stage ambayo tumefika.
Okay.
Yeah.
Mara ya kwanza ulisema kwamba hujalipia collab kwa sababu Davido ana hela, yani utampa shilingi ngapi ili akubali? Ilikuwaje ikawa rahisi?
Davido ni mtu ambaye tumekuwa tuna mawasiliano naye mara kadhaa, na kikubwa zaidi ilikuwa ni wakati ambao tunataka kwenda kufanya naye kazi, management yangu iliweka appointment, tulienda kwake Banana Island, na tulivyofika kwake it was fun. It was like, okay Dayna, sasa mimi nataka kusikia hiyo kazi kwanza kabla ya kitu chochote. Usiniambie tu kazi kazi, hebu nisikie kwanza, cause alikuwa anatamani kuona Dayna from Tanzania, yani nitafanya kitu, kwa sababu unajua kazi hata kama ukiwa msanii mzuri, lakini unabidi ufanye kazi ambayo inaweza kumgusa yule mtu ambaye unataka kufanya naye kazi. So it was so good ambapo nimemsikilizisha kazi akawa surprised like wow, kwa sababu ukiangalia kwenye ile kazi mimi tumeimba lugha 5. Akawa anashangaa nimeimba mpaka kilugha cha Igbo, nimeimba Yoruba. I was like wow, alikuwa amefurahia sana nyimbo. Na same day ambayo nimeenda kuona naye, baada ya kusikiliza nyimbo maybe after 30 minutes akaniambia yani twende tu studio, kwa sababu ana studio pale pale kwake. Kwa hiyo tukaenda tukaingiza sauti pale kwake tukamaliza. It was like that.
Safi. Kwenye kushangaa lugha, umesema umeimba lugha tano. Kuna Kiingereza, Kiswahili, hicho ki Nigeria na
Ya, kuna Kiingereza, kuna Kiswahili, kuna Pidgin English. Pidgin English is like street language. Sisi tunaita lugha zetu za mtaani. Oya ni aje umekwama wapi? Kwa hiyo hiyo anaita Pidgin English. Alafu kuna Yoruba na kuna Igbo. Yoruba na Igbo ni makabila mawili makubwa sana, yana upinzani sana Nigeria. Kwa hiyo lugha yao pia, hata wasanii wa Yoruba na Igbo ni wasanii ambao wako proud sana na hizo lugha zao, waga wanazitumia kwenye kuimba. Kama Elo, Elo ni kifupi cha Elolo Boye, ambayo Yoruba it's mean how much is your money. Kwa Kiswahili yani hiyo pesa una shilingi ngapi? Understand? So ni tumejaribu kuchanganya hivyo. Sio mjuaji sana wa hizo lugha za ndani, lakini nilikuwa najaribu kuwagusa watu wa kule.
Dayna kama Nigeria jamani, eh?
Hamna.
So tukitegemea utakuwa ukirudi na kuendelea kufanya kazi muda mwingi kule.
Kiukweli kuna namna ambavyo nitakuwa nazifanya kule, lakini mimi nyumbani ni nyumbani, lazima nitabezi na nyumbani. Kule tunajaribu tukaona kama tuna kupambania soko la kule, marketing ya kule, tujitanue kimziki sana. Kwa hiyo ndio maana unajikuta unaenda kule, especially ukiangalia kule ni wasanii ambao kwa Africa, West Africa, au ni wasanii kwa Afrika nzima, ni wasanii ambao wanafanya vizuri na wamepiga hatua kubwa sana. Kwa ukiwa una jicho la kibiashara lazima utaangalia Nigeria.
Wasanii baadhi wanasema kule Nigeria ukienda huwezi sikia ngoma za kibongo, yaani ukisikia ni wawili mmoja, wawili mmoja basi.
Very true, so nyingi, yani so nyingi kabisa kama sisi huku. Kwa sababu hapa mimi nikikuuliza wewe wasanii wangapi wa Nigeria unawajua, haraka haraka tu unaweza kunitajia hata 7.
Wengi.
Lakini ukienda kule ni kitu ambacho hamna. Na ndio maana hata mimi niliamua niachie nyimbo nikiwa Nigeria ili nipate tension kule, nijitambulishe, acha tu mtu akujue mmoja mmoja, wawili wawili, nijitambulishe kule. Na nashukuru sana nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa mafanikio ambayo hata mimi nilikuwa nayatarajia, lakini amevuka. Nimefanya media tour Nigeria, na nimefanya media tour, yes, radio zote kubwa kubwa, yani radio zote.
Nyama sana.
Acha tu kwamba unaweza kufanya media tour afu ukaenda kwenye zile radio, so unaelewa, lakini nimefanya media kubwa na Mapokezi yake makubwa, tayari umeshatengeneza connection na watu, watangazaji, ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na ukiangalia sasa hivi kazi zangu zimekuwa yani zinachezwa MTV Base Africa, inachezwa Trace, zinachezwa sehemu nyingi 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 kubwa, ambacho kitu ambacho kinasaidia kuona kwamba kinasaidia kuonesha kwamba yani ni step mojawapo kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo kwa kwangu mimi kiukweli nashukuru sana. Mapokezi ya Nigeria yamenipa nguvu sana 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 sana.
Safi. Kuna moment labda kwenye wakati unapita kule wao wamechukuliaje huyu mdada amefanya kazi na Davido, wakawa wanawaza nani huyo? Hawajakuwa maswali ya namna hiyo.
Wamekuwa surprised watu na wamefurahia sana, hasa wanapokuja kuisikia kazi. Kwa sababu ukiangalia na Nigeria ni kazi nimeachia inakaribia wiki, lakini kila sehemu ipo, watoto wanaimba. Ukiangalia, I was even surprised wamjua yule dada Nengi, ni Nengi, it's a very famous in Nigeria, ni kama namba 1 famous kwa mtoto wa kike Nigeria sasa hivi Nengi. Na ni mdada ambaye pia alikuwa kwenye video ya Davido ya Jao. Nimekuja tu kuwa surprise, watu wananitumia nini, anaposti nyimbo yangu kwenye Instagram story yake, amefuatilia huku. Unaona, yani kuna vitu vidogo ambavyo inaweza kana vidogo kwa watu wengine, lakini vinakuonesha kwamba wimbo umewagusa na umewafikia watu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema yani naona support, naona mafanikio katika hii project, na ndio maana nahitaji tu nguvu zaidi kuipush zaidi ifike ambapo inatakiwa kufika zaidi.
Safi. Davido vipi sasa? Mna mwendelezo wa mawasiliano ama anadili sana management na kuna kazi nyingine?
Davido tunawasiliana naye yuko vizuri. Kiukweli naweza kusema kwamba mimi namshukuru sana. Ni mtu ambaye ame play part kubwa sana na amenisupport sana kwenye hii project yangu. Sana sana sana. Kwa sababu na ndio maana watu wengine wamekuwa surprised kuona kwamba hey, Davido, Dayna, you understand, kwa sababu wanajua ukubwa wake, wanajua thamani yake. So thank you so much Davido, na niwashukuru sana, thank you so much my management Third Base Media kwa kufanikisha hivi vitu vimeenda vizuri na kwa ukubwa mkubwa sana. Sana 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 sana.
Sasa umerudi, wewe umekuja kwa ajili ya kazi nyingine na Bongo ama ndo?
Kwanza tokea nimeachia hii kazi sikuwepo Bongo, kwa hiyo nafikiri ni vizuri kuja nyumbani pia kuongea na wananchi, kuongea na mashabiki wangu. Na pia EP yangu inadondoka tarehe 16 nafikiri kwenye itakuwepo kwenye all digital platform. Na kama kuna chochote kingine nitawaambia, lakini mark the date, tarehe 16 nadondosha EP yangu. Na tuendelee kusupport, kuenjoy good music. Dayna Nyange featuring Davido Elo na nyingine kibao zinakuja.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Asante. Ni msanii Dayna Nyange ametua leo akitokea zake Nigeria na tayari amekuja kibongobongo, hii ikiwa ni baada ya kolabo na msanii Davido. Mengi ameshare na sisi kuhusiana na mziki wake, lakini pia tarehe 16 ndio siku ambayo anaachia EP. Naitwa Vidox. Cheers.